Of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Hongera sana kwa kupokea uponyaji wako siku ya leo.
Amina.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Mi ni Catherine lakini nimeshaolewa, naitwa Mrs. Mbogo. Nimetokea Tunduma, huko ndo ninakoishi.
Na umetoka Tunduma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata mguso wa kimungu hapa Kibaha. Hebu tueleze ni kitu gani ambacho Mungu amefanya siku ya leo kwenye maisha yako mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuwekea mkono.
Amina. Mi hapa kikubwa kilichonifanya niweze kurejea, niliwahi kuhudhuria kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne ibada zenu, na tokea hapo niliona mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu, na ndio maana hata nilipoona kuna semina ya One Touch na kila kitu kitakuwa change, nimeona ni kibali kingine cha mimi kufika. Kwa hiyo nimejaliwa, nimefika na ninaamini pale Mungu ambapo alikuwa bado hajagusa ameshagusa.
Amen.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho Mungu alifanya kwenye deliverance ambayo ulihudhuria hapo nyuma?
Ya mwanzo mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na nguvu za giza, na kwa miaka mingi nilikuwa naumwa sana kichwa upande wa kulia na gesi muda wote. Nilikuwa siwezi kucheua wala kupumua kwa namna yoyote ile. Kwa baada ya pale nilivyoombewa, ninaweza nikaenda kupumua, yani kwa njia ya kujamba, kwa njia ya kubeua tu kwa hivi kawaida, na ule mshipa sijaiumwa tena.
Amen.
Ya kwa toka hapo niliona kazi ya Mungu kutumia mtumishi Nabii Sanga.
Amen. Aliyefanya hivyo ni Mungu Neno, amemtumia mtumishi wake Nabii Sanga. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zake. Tunaamini pia hata deliverance ambayo umepokea siku ya leo, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako, na utarudi ukiwa na ushuhuda mkubwa sana.
Amen.
Karibu sana.
Asante. Barikiwa.
Amen.
Deliverance continues.
Kwa Yesu nimehamia, nimehamia kwa Yesu. Sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki ngo, sitoki, sitoki ngo, sitoki ngo. Twende.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi? Karibu sana katika interview hii fupi. Ni kitu gani ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako siku ya leo mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuwekea mkono?
Mara baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuniwekea mkono, kweli nimepata kitu kikubwa sana. Kwanza nimebarikiwa mahali hapa, pia nimeona mkono wa Mungu na nguvu ya Mungu pia ndani yangu na katika maisha yangu pia. Ndio.
Hongera sana. Tunza kile ambacho umepokea siku ya leo ili ufanyike kuwa baraka kwa wengine.
Amina, Mungu akubariki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.